Media. Kama unavyojua watu mbalimbali wanaoizunguka tasnia ya burudani kibongobongo unakutana nao hapa, na leo kama unavyoona nimekuletea Barbie girl anaitwa Fibby. Fibby ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, nakutana na wasanii wengi, ana vitu vingi vya kutuambia exclusive kabisa. So karibu sana kwenye E-Talk. Leo niko na Fibby Seti. Fibby, hi.
Hi, mambo.
Poa, you good?
Yeah, I'm good.
You okay mtu akikuita Barbie?
It's okay.
Because you love pink, huh?
Yeah, napenda pink lakini pia napenda mtu aniite anavyojisikia kuniita lakini asinishushe wala asinipandishe.
Barbie, nimekushusha, nimekupandisha?
Umeniweka katikati.
Okay, so it's okay.
Yeah, it's okay.
Barbie Fibby.
Said Fibby Barbie is okay. Au Mrs.
Oh yeah?
Energy.
By the way, I like your vocal, your voice. Unaifanyia nini?
Hii bana kwa sasa hivi itatumika kufanya more promotion, but soon as possible itaingia studio. Mungu akinijalia uzima.
Is kuimba.
Yes.
Unahisi kuimba ni rahisi au ushafanya before?
Kuimba sio rahisi lakini nilikuwa naimba zamani but sio serious kama ya sasa hivi ambayo nitaenda kuifanya. So, napenda.
Okay, tuzungumzie hapo kwenye Fibby kuwa kwenye entertainment kwa maana ya dancing, kuigiza. Kuigiza pia unaigiza, nimeona baadhi ya kazi zako. Na sasa hivi tuna looking forward kuja kuimba. Are you comfortable kwenye kila kitu kinachoendelea kwenye industry ambayo upo?
Kwangu mimi naona niko comfortable kwa sababu mimi huwaga na deal na vitu vyangu, si deal na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu.
Oh yeah.
Kwa kwangu niko comfortable kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini pia inasemekana dancers wana date sana na wasanii. Tukianzia kwako, mwalimu wako, Angel Nyigu si ndio mwalimu wako?
Yeah.
Kwako, mwalimu wako, na pengine kutokana na uwezo wenu mkubwa wa kudance. The way mnakata viuno na nini, so watu wanasema okay, Diamond akaa hivi hivi tu anamwona mtoto kama Fibby anakata mauno mbele yake. Oh please, hii ikoje?
Kwa inavyosemekana hivyo, kwa maneno ya watu nje, ni kweli inasemekana hivyo kwamba sisi tunaonekana date sana na wasanii.
Do I lying somewhere? Kwani hujawahi kukutana na hizo story mitandaoni?
Nishakutana nazo lakini lazima ionekane hivyo kwa sababu sio wazuri tunavutia, tuna mvuto.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani lazima tu mtu atutamani.
Oh yeah.
Ila wasiweke kwamba wana date, hapana. Je, huyo mtu aliweka mahusiano yake live kwamba na date? Alionyesha dalili yoyote? Hapana.
So tuweke clear hapa ni kwamba dancers hawa date na wasanii kwamba a date, a date, but one night stand.
I'm not sure, maybe ni kutokana na hisia za mtu mwenyewe. Kama ana feel, anaweza akafanya, kama hajisikii basi anaweza akaacha.
Ushawahi kutoka na mtu maarufu?
Yeah, but muda kidogo.
Ni nani huyo?
Siwezi kumtaja guys.
Ni msanii, mwigizaji, msanii wa kuimba, mwigizaji, mtangazaji, ni nani yani?
Msanii wa kuimba.
Yuko kwenye A-list kule juu.
Kwa sasa siwezi kumuongelea kusema kweli. Siwezi kumuongelea.
Ila yuko kwenye wale wasanii top wa Bongo.
Anaweza akawepo. Kwa sababu unajua mziki wetu hapa kuna huku, kuna huku, kuna sehemu kama tatu hivi nne. So, yani siwezi kupanga ya yuko sehemu kati, siwezi kusema ni sehemu gani lakini yuko juu.
So yeye yuko sehemu kati ya hizo. Okay. Umefanya kazi na Kings Music, umefanya kazi na Konde Music Worldwide, umefanya kazi na WCB. Kuna sehemu ambayo ukikaa kati ya hizo tatu unajihisi comfortable sana kutokana na treatment?
Yes. Yes.
Yes.
Yeah, ipo lakini naomba nisiseme lakini ipo. Unajua kuna sehemu wanajua thamani ya mtu, wanajua umuhimu wa mtu, wanajua kazi ya mtu inayofanyika.
Okay.
Yeah, niseme respect.
Oh, yeah.
Yep.
Una kitu ambacho kinakufanya uwe comfortable ni malipo, ni treatment, yani ni nini hasa ambacho kinakufanya uwe comfortable?
Okay, naweza nikasema kuna malipo sawa, kuna treatment sawa, lakini kuna ile maybe msanii anataka kutoa kazi yake, anasema okay fine, naomba wote mje nyumbani maybe tuongee kitu fulani.
Okay.
Mnaitwa, mnakaa, mnaongea, yani kuna ule ushauri. Unapewa fursa, ongea, ni nini tufanye hapa ili tuweze kusogea mbele. Kwa kuna thamani fulani ndogo sana tunapewa. Kwa ile thamani inafanya to feel like okay, kumbe na sisi tunathaminiwa. Yes.
Okay. Niambie kati ya huku ukiwa Konde Gang, ukiwa na I mean, ukiwa WCB, ukiwa na Kings Music, ni wapi unaongea na bosi direct? Yaani si, kuna kufanya kazi na Konde Gang ila unafanya kazi unaongea na uongozi. Alafu kuna kuongea na msanii direct. Kwa sababu tukisema Konde Gang tunamzungumzia Harmonize, tukisema WCB Diamond Platnumz, tukisema Kings Music Alikiba. Sehemu ipi unafanya kazi unaongea na msanii direct?
Ai, ya leo kali. Sasa yani hapo ni pakali. Ah, Mungu anisimamie kwa kweli kwa hili.
It's okay.
Siwezi elezea sana kwa sababu sehemu kubwa naofanya kazi, sio kwamba kote sifanyi nao kazi, hapana, nafanya nao, lakini kuna ile kubwa, yani kubwa nafanya nao kazi, niseme ni WCB, right?
Oh, yeah. Okay. So unaongea na Diamond direct.
Sio kwamba naongea na Diamond direct, ila ni ile kwamba mmeitwa, sisi tuko as a group, mmeitwa maybe okay, watu fulani ndio tuonane siku fulani sehemu fulani fulani.
Oh, yeah.
Kwa pale mabosi wote wanakuwepo, viongozi wote wanakuwepo, mnaongea wote kama team au kama kitu kimoja, ile inapendeza sana.
Oh, yeah. Kuna video niliiona, ilikuwa ni ya Rayvanny nafikiri. Mlikuwa location. Diamond na wewe mmeangaliana hivi. Mnaelekezana namna ya kucheza. Sijui unakumbuka hiyo video kwa sababu ni current video kwenye account yako ya Instagram. I want you to tell me about that day.
Ilikuwa tunashuti challenge ya Rayvanny kwa ajili ya kutoa nyimbo yake.
Yeah.
Yes, yeah, ambayo alikuwa amemshirikisha Diamond Platnumz na Jux.
Oh, yeah.
Kwenye nahisi ile video ilikuwa haina storms, sawa. Kwa hiyo pale tulikuwa tunatafuta storms za kuweka.
Na ukisema storms kwa mtu ambaye fahamu ni zipi?
Niseme style ambazo tukifanya kwa uwepesi mjini TikTok mtu yoyote anaweza akafanya, sawa.
Okay. Okay.
Hakukuwa na dancer mwingine mkubwa yoyote pale.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa mimi, I think wakina Thomas walikuwa lakini walikuwa nyuma.
Zaidi yako.
Kwa mimi nilikuwa na msanii karibu. Kwenye kuelekezana pale ndo tukawa tunaelekezana tufanyeje. Sababu naye mwenyewe ni dancer pia, kwa hiyo lazima kuelekeza cha kufanya.
Hivi ni dancer mkali sana yule.
Sana.
Oh, yeah.
Noma.
Watu wanasema eti yani mlivyoangaliana na Diamond pale kuna namna fulani hivi Fibby, yani I don't know watu. Ni mimi nimekutana nao mtandaoni. So ni kama Fibby kuna connection na Diamond
Hapana, ukiniangalia mimi nahisi nilikuwa serious sana.
kuliko Diamond. Diamond alikuwa serious zaidi yako.
No. Yeye alikuwa serious lakini mimi nilikuwa serious pia. Kwa sababu ukifanya na mtu ambaye unajua ni boss wangu, huwezi ukaleta zile style fulani, yes.
Bambamba.
Inabidi uwe serious. So yani nilikuwa serious ku concentrate kwamba nini anataka.
Oh, yeah.
Yes.
Lakini alikubali kile ulichokuwa una ki-present pale.
Yes, alikubali.
Oh, yeah. Ni kitu gani ambacho umewahi kukisikia kuhusiana na wewe? Unajua kuna story tunasikia kuhusu sisi, afu si wenyewe hatuzijui. Ilikushangaza sana hiyo story. Yaani ni kitu kilitrendishwa mtandaoni na nini kukuhusu, lakini kilikuuma like serious? You guys me. Kitu gani?
Okay. Nilikuwa nimeshika chupa ya kinywaji fulani hivi. Nilikuwa nakifungua. Nilikuwa nafanyia promotion ya kinywaji.
Yeah, I know that. Chupa fulani hivi ya kijani.
Sasa yes. Sasa bahati mbaya kuna mtu akachukua ile picha akaandika meme kwamba utasikia na huyu babake huko kijijini anasubiri mali. So I was like, guys, kwa nini iwe hivi?
Ndo kama zile wajomba wanasema mtoto mwenyewe anajua chino wanamani. Tutoe ng'ombe 10 za nini?
Yeah, kwa hiyo it's like kwa nini alafu sasa haikuwa sehemu moja, yani kila ninapopita nakutana nayo. Kwa hiyo nika feel like Mungu wangu, lakini bahati nzuri wananielewa mimi ni nani na nafanya nini. Yeah.
Wanasema siku hizi una date na yule mkaka unayefanya naye kucheza cheza. Anaitwa na Wise Man, Nice Man, Wise Nice, sijui. Anaitwa hivyo. Yule Mwarabu yule.
Kumbe niko kwenye mahusiano na sijui.
Anaitwa nani?
Nice wise.
Yeah.
I'm not sure. Sina uhakika kwa Nice. Yaani sina uhakika na chochote.
Yaani huna uhakika kama una date naye?
Yaani sijui chochote.
Are you going out sometimes?
Ni kitu cha kawaida kutoka out na mtu kufanya vitu.
No, when I say are you guys going out like, as a couple?
No. I'm not sure. Maybe nimuulize Nice.
You love him, huh?
Sijui. Ni ngumu, sijajua. Siwezi jua yeye anafikiria nini.
Asa wewe sasa. Hapo tunakuzungumzia wewe.
Mimi mbona nilivyo, niko kivipi? Yaani hivi hivi nilivyo. Mimi niko peke yangu peke yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Umefanya kazi na Kings Music. Nataka nijue experience yako ya kufanya kazi na Alikiba. Mtu mwingine akimwona Alikiba anamuona ni mtu mwenye dharau sana. Mtu mwingine akimwona Alikiba anamuona ni mtu ambaye anachekesha sana, which is me ndo namuona hivyo. Anapenda kuchekesha sana sana, mnyama. Anapenda kusema hivyo mwenyewe. Wewe umefanya naye kazi. Nataka experience yako. Ni mtu wa namna gani?
Okay. Naweza nikasema kwamba kila mtu ana tabia yake akiwa na watu wa karibu na pia akiwa na watu wa mbali.
Wow. Yeah.
Okay, maybe niseme akiwa na sisi anakuwa yule, yani yule yule.
Yule yule wa mitandaoni tunayemwona.
Yule mwenyewe yani ni yeye. Yani peace, yani ni mtu caring sawa, yani anajali tu.
Ni wa kawaida tu akiwa na sisi. Lakini sijajua kwa mtandaoni ndio hivyo, mara sijui mtu amuona anadharau, mara sijui anachekesha, tofauti.
Achekeshi kwa ni kawaida hivi. Maana hata mdogo wake Abdukiba alisema yule ni comedian mmoja mzuri sana.
Ah, sijui nisemeje. Mimi namuona charming.
Oh yeah?
Yeah, mimi namuona charming.
Na Diamond?
Diamond. Ah, zombie, okay. Diamond ni mtu ambaye ni charming, lakini kwenye kazi yake anataka uwe serious, uwe serious kweli. You know? Alafu Diamond ni mtu ambaye ukizingua, hashindi kukuchana umezingua.
Oh yeah?
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambayo kuna muda inabidi ukimwona tu anakuja huyu sasa kwenye kazi yake, inabidi concentrate direct kwenye kazi.
Unaweza kuogopa fulani.
Yaani ni lazima na ni nzuri kwa sababu inajenga value fulani vya kuheshimu kazi. Yeah, na kuwa serious kwenye kazi.
Wewe ushakutana na story kuhusu Diamond na Alikiba mitandaoni before? Kati hata kama uko Mbeya huko ushakutana nao kwenye hii kuwa compare Diamond hivi, Diamond vile, Diamond hivi. Kufanya kazi na hawa wawili wote, nataka unipe tofauti yao ni nini? Yaani kitu ambacho umekiona, Diamond hiki anacho, Alikiba hana hiki. Alikiba hiki anacho, Diamond hana hiki. Ni kipi ambacho umeng'amua wenyewe Waswahili wanasema?
Hapo sijachunguza chochote. Yaani hakuna nilichochunguza mimi.
Kimuziki muziki, sio ki privacy.
Bado sijachunguza chochote hapo. Sijachunguza chochote, sijafuatilia chochote hapo.
Makonde vipi?
Yupo fresh, si unamwona?
Yaani Makonde anapenda watoto fulani wenye nyama nyama na kuzingatia. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya.
Lakini Makonde anapenda nyama nyingi. Mimi sina nyama nyingi.
You wish like, you know.
Hapana.
Why?
Kwanza mimi sipendi nyama, na penye tamani nipungue. Mimi napenda sex body.
Oh, yeah?
Yeah.
Unahisi utakuwa kama Gio, ndo Ronaldo wa data.
Maybe. Maybe, lakini hata wanadada wanapenda vinyama fulani hivi. Sema ndio hivyo hawezi kusema.
Vya mazoezi si?
Kuna hivi vya kwetu. Yaani hapana, sifanyi kabisa mazoezi.
Wewe chako unafanya mazoezi eh?
Yaani mimi kwanza kunikuta gym ni uongo. Na kuektia labda.
Huu mwili wenye kiusa sio au?
Ya Mnyakyusa ni mtu ambaye ana mwili fulani hivi.
Ajabu.
Sasa mimi nimechanganyika na ubena kidogo.
Ah.
Yeah, ndio maana siko hivyo.
Hivyo Wabena ndo anajinyonga?
I think yes.
Why?
Lakini mimi siwezi kujinyonga.
Okay. Oh, yeah? Unakipenda kitu gani kutoka kwa Angela?
Angel Nyigu.
Angel Nyigu.
Upambanaji tu.
Upambanaji.
Yeah.
Like upambanaji kwenye
Upambanaji wake anafanya dancing iheshimiwe.
Speaking of heshima kwenye dancing, tumzungumzie Chino Kid. Chino Kid amekuja ame blow up yani.
Chino Kid kwa sasa ni msanii.
Oh yeah?
Sawa?
Oh yeah.
Chino kwa sasa ni msanii ambaye yuko viral. Anafanya vizuri kwenye mapiano, anachangamsha watu, anafurahisha watu. You know, Chino ni kama comedian, eh? So,
I never knew that. Anachekesha chekesha.
blaza wangu mimi ni comedian, tena mzuri sana.
Ah, okay.
Yeah. So ni mtu ambaye ana vitu vingi vya kufanya mtu avutiwe navyo. Na namshukuru Mungu hivi sasa tayari kashapata upepo wake. Yuko mjini. So inapendeza. Yeah, lakini Angel amepambana sana, ametumia nguvu sana kuonyesha kwamba jamani hapana, hata sisi tunapaswa kuheshimiwa kama wanawake wachezaji. Tunaitwaga wanenguaje?
I don't know that.
Sometimes tunaambiwa sisi tunachukua bwana za watu, it's okay, lakini ndio hivyo.
Oh yeah?
Yeah.
Ebu, wewe sasa hivi mtu akikwambia kitu gani unajivunia kupitia dancing utamwambia nini?
Kitu gani ninachojivunia kupitia dancing? Cha kwanza amefanya mpaka amenijua mimi kama ni nani. Cha pili, mimi silelewi, najilea mwenyewe. Sina sijui bwana kunilea, sijui sina mama. Kwa sababu mamangu yeye ananitegemea mimi mwenyewe.
Kwa maana ya unapata pesa through dancing.
Yes, naweza yani kupeleka maisha yangu mwenyewe kwa kupitia kucheza.
Okay.
Yeah.
Haujawahi kuwaza labda umpate mtu mfanye showbiz kwa ajili ya game la bongo linavyoenda, labda mtu anakulipa ili muact kama mna date. Haujawahi kuwaza kitu kama hicho?
Sijawahi kuwaza hicho kitu wala sijawahi kukipata na sidhani kama kitakuja kutokea.
Hamna mtu aliyewahi kuleta approach kwamba tufanye deal na namna hiyo?
So rahisi kuniletea mimi approach because ni serious girl.
No, kuna watu serious, watu ingekuwa watu serious, wanakuwa serious hawafuatwi, mbona ingekuwa balaa.
Haijawahi, hawajawahi kabisa. Maybe itokee lakini hawajawahi.
Okay, kama sasa hivi mtu anakwambia wewe ushafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, kitu chochote kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii, kuna neno fulani hapo nitalichanganya kwa Kiingereza nikitaja, ila ni kurudisha kwa jamii, giving back to the community yani. Unaweza kufanya kitu gani? Sasa hivi wewe ni dancer ambaye una mafanikio, hata kama sio makubwa, ni kwa namna yake unayo. Unaweza kufanya kitu gani kurudisha kwa jamii? Au bado hujafikia wakati?
Okay, sijafikia kweli wakati, na kwa nini nirudishe kwa jamii?
Kurudisha kwa jamii ni kama asante, yani kusaidia jamii. Kuna watu wengine wanajenga shule, kuna watu wengine wanagawa. Yeah.
Okay. Sijafikia cha kiwango bado, but I have my own plan. Mimi napenda sana watoto yatima. Watoto ambao hawana wazazi, wamekuzwa kwenye mazingira magumu kwa sababu nimepitia. Kwa hiyo natamani sana nije niwasaidie watu kama hao.
Mazingira magumu uliopitia wewe ni yapi?
Niseme sijakuzwa na upendo wa baba na pia nimelelewa na mama lakini kiumbali. Kwa hiyo kuna upendo fulani tu hivi nimeukosa. Natamani ambao wameukosa wengine wasijisikie kama nilivyojisikia mimi.
Unahisi mazingira uliopitia ndio yamekufanya uje kuwa dancer leo?
Sometimes nikasema yes.
Eh?
Yeah.
Na Fibby, kwa nini unaamini kwamba muda wako wa kurudisha kwenye jamii hujafika bado? Ni muda gani ambao ukifika wewe unahisi utakuwa tayari kurudisha kwa jamii?
Ni ule muda ambao nikienda kuweka hela benki sasa naambiwa dada umejaza hazinatosha.
Hakika utafika hivi karibuni.
As soon as possible.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay, na kama ukitaka kuanza hiyo utaanzia wapi? Kwa maana ya hapa ulipo au kuna sehemu nyingine ambayo una plani zaidi kuanzia?
Ya Mungu mengi, popote kambi, kwa muda wowote ule, akijibu mwenyewe mimi nafanya.
Yeah. Nimekusikia hapa kuna mtu ulikuwa unamjibu, I don't know ni rafiki yako au ni shabiki, lakini amesema rangi ya nywele, something like that. Ushakutana na hizo comment kwamba hiyo rangi haikupendezi, inawaboa watu unavyo?
Ni chache hizo comment, ndio maana nikizipata huwaga nazijibu, ni chache sana. Mtu anaongea hivyo, ukiangalia simu yake kwenye gari yake, video zako tupu ndo zimejaa. Kwa nini sasa? So mimi naona kama ni ananidanganya tu, anaongea ili mradi nimjibu, anataka kunisikia, so namjibu, nampa anachohitaji.
Na wanakufuata DM, wanakufuata I mean WhatsApp au sehemu gani hasa? Kwenye comment?
Ni on my comment pale pale. Kwa sababu mimi lazima nipitie comments kujua video yangu imeendeleaje, au nilichouliza nimejibiwa nini, au watu wanataka nini, kujua bado wanataka niendeleze hichi kitu au wamekichoka. Yes.
So huyo uliokuwa unamjibu mbona umemjibu kwa sauti? Kwani wana section ya sauti siku hizi Instagram?
Yeah, Instagram ipo, TikTok pia ipo, yani ipo, yes.
Ya sauti kwenye comment? Kwenye comment?
Ndio.
Kumbe.
Hujui.
Okay. So ni kuhusiana na nywele tu au kuna kitu kingine ambacho wana comment?
Vingi tu. Sometimes huwaga wananifanya ni wanataka niende down maybe. Like mimi napenda kucheza, kujiachia, napenda sex, na pia kwenye uchezaji wangu sana napenda kucheza sana. Yaani napenda kucheza sex, yeah.
Umesema napenda? Nimeshtuka.
So ukiangalia wengine hawachezi kama mimi. Kwa hiyo kuna zile comment, wewe kwa nini usicheze kama huyu? Umuone mwenzako wewe amefika mbali. Yaani
Wanakufananisha na nani hasa?
niseme ndio dada yangu mwenyewe ananifanyia sana, yes, wananicompare sana.
Angel.
Kwa mimi nakuwa naambia like hapana jamani, inabidi muangalie. Mimi cheza yangu ni hii, hamwezi jua kwa nini nacheza hivi. Cheza ya mtu mwingine ni hiko hivi. So mimi ni mimi na yule ni yule. Kila mtu ana njia zake. Nimetokea hivi na yeye ametokea hivi. Kwa hiyo ni hiyo comparing sometimes inanikwaza sana.
Hivi hizi nywele huwa unatembea nazo mtaani na nini au ndo hivyo mpaka uwe na gari kama hivyo?
Mimi natembea
Ukitembea mtaani reaction ya watu inakuwaga hivi.
kwangu macho, yani macho yao wote kwangu.
Na ndo kitu ambacho nakitaka.
Wala sikitaki, lakini kwa nini niogope? Cha kwanza mimi najiamini. Rangi yangu nzuri, mimi mwenyewe mzuri.
Melanin is oh my God.
So yani lazima tutaniangalia. Yani must.
Inakuwaga ni aim yako kwamba nikipita wanitazame.
Aim yangu ya kuweka nywele ya pink ilikuwa ni kwamba kitu ambacho nitafanya mimi si rahisi mtu mwingine kukifanya, ila atakuja kukifanya. Ni ngumu kumkuta mdada ameweka nywele kama wewe hivi kwa sababu ya rangi, anaogopa. Lakini kwa nini? Just imagine mimi nilivyoanza kuweka rangi yangu ya pink afu na unaona kama kuna wengine wanaweka blue, wengine green, wengine, so yeah, ndio nilichokuwa nakitaka.
So kwa lugha nyepesi wewe ni mwanzilishi wa hii kuweka rangi za pinki nini kichwani.
I'm not sure lakini nahisi hivyo.
Uliwapa nguvu watu wengi.
Yes.
Okay, no, and you're proud of that?
Yes.
Hawajawahi kukwambia chochote kwamba
Kwa naambiwa like Alafu ujue hutakuja kupata mwanaume maana, utakosa madili, hivyo hivyo. Unaonekana rough, unaonekana uko unsmart. Nilikuwa napokea hivyo, najisikia vibaya lakini sikuacha.
Na nani aliyokuwa anakuambia hasa? Ni watu gani? Wazazi, ndugu au
Wazazi. Watu hao around kwa kazi yangu. Hao.
dancers wenzako? Wow. You are not serious.
I'm serious, naongea serious kweli.
Na baada ya kupata hizo deals wakawa wanasemaje?
Sioni tena wakiongea.
Lakini unawajua mpaka sasa hivi.
Nawajua na wanaongea na mimi mpaka leo na mimi nawajibu vizuri tu.
Oh my God. That's rude.
Yeah.
Anyways, kwa mtu yeyote ambaye labda ndo anakusikia sasa hivi, plan zako ni nini? Akitaka awe updated na mambo yako anakupata vipi na nini?
Mimi napatikana popote muda wowote, ila tu ndo yawe serious na issue yake. Asiniletee zile za mambo za I love you, nakupenda. Hivyo nataka kukuona. Mimi napokea mpaka zile jamani, naomba leo nikutoe out, nikutoe lunch, dinner.
Hujawahi tolewa lunch na shabiki au dinner?
Yani kwanza naogopaga.
Unahisi watakuteka?
Kuna siku nilikuwa na shoot Ubungo pale juu.
Darajani?
Yes, kuna video nilipost nilikimbia. Yaani unajua ile ina shoot afu mtu anakuja tu kama anakuvaa. Afu ndo nikagundua kwa nini wasanii waga wanatembea na bodyguard au ile miguu ya kuku.
Eti miguu yangu.
Yeah. Ile yani ni kitu ambacho inabidi uwe makini sana.
Kuna nyingine niliona una shoot karibia na lile jengo la mawasiliano pale. Hivi ni pale au ni nilifananisha?
Yeah, yani pale. Sasa pale just imagine mtu anashuka yani kabisa anapaki gari pembeni anakaa na kushangaa.
Wanakushangaa.
Au mwingine anakusogezea kabisa pikipiki anakuangalia. Yani ana imagine like huyu ni nani? Namuonaga lakini leo nimemuona live. Je, ndio yuko hivi? Sasa uzuri wangu mimi unavyoniona kwenye mtandao ndio hivyo hivyo nilivyo, labda tu udogo basi.
Yeah, I can tell. I can tell. I can tell.
Lakini ndio hivyo hivyo nilivyo. So inabidi
The melanin fulani inawaka, hongera sana.
yeah. So inabidi tuongeze umakini kidogo, ila mtu anayekuja kwenye dancing kwa sasa asiingie kichwa kichwa. Because akiingia kichwa kichwa ndio haya, atapitiwa na kila msanii. Kila msanii.
Speaking of which, nimetamani kukuuliza kwa huo uzuri ulionao, kwa the way unasema mambo unayoyaishi kila siku. Nimetamani kujua ni mwanaume wa namna gani ambayo wewe kwa upande wako unatamani kuwa naye. Yaani kama mtu akijiona na sifa hizo asisite kusogea DM.
Ah, jamani, niliongea juzi TikTok. Nyuma nilikuwa napenda mwanaume mwenye gari, mwenye hela, yani kila kitu hivyo, ila awe smart tu, asiwe na utoto.
You was young.
Lakini baada ya kudate na watu kama wale watatu hivyo aina hiyo, nikagundua no, nakosea. Ikabidi niwarudie tena watu wangu niwaambie ukweli kwamba hapana, mwanaume mwenye nyumba, gari, pesa, ni kweli tunawatamani. Kila demu mnayemoji yenyewe, kila demu yote anakuambia natamani kudate na mwanaume aina hiyo. Lakini mimi nasema no.
Wewe unatamani kudate na mwanaume wa gani?
Ni wrong way. Mimi natamani kudate na mwanaume ambaye ananipenda, ananithamini, anajali kazi yangu.
Hata kama akupi pesa.
Awe smart.
Hata kama akupi pesa.
Mimi naingiza pesa. Mimi naingiza pesa.
So mtatumia za kwako.
Sio tutumia kwangu, hapana. Mimi naingiza pesa. Kipindi ambacho mwanaume wangu ana uhitaji wa pesa, naona kabisa huyu ana uhitaji wa pesa, mimi nitatoa nitampa.
Kwa hiyo wewe mwenyewe una suggest sanamu lako lijengewe wapi? Maana najua wanaume wata comment hiyo.
Mimi sitaki kujengewa sanamu, ila mimi nataka nikae kwenye akili za watu.
Okay.
Yes.
So kazia hiyo, unataka mwanaume wa namna gani?
Nataka mwanaume ambaye ananipenda, anajali kazi yangu, anaheshimu, yuko smart. Yaani hata kama hana kazi ile ya maana ambayo kila mwanamke anamhitaji, ila akiingia nyumbani kwetu hivi, mama anamkaribisha kwa magoti. You know?
Okay.
Yes. Mwanaume wangu akiwa na shida, najua kabisa baba ana shida. Yaani huyu imemkaa.
Ah, you call him baba? Okay, I love that.
Yes, I call him baba.
Okay.
Ana shida, natoa. Okay, shika kiasi fulani. Najua hutarudishia lakini nitakula tu hela zako. Yaani lazima nile. Mume wangu, wewe yani ndo kila kitu changu. Unanioa harusi karibu maybe milioni 5, 10, 15. So ni lazima tu. Yaani lazima tu.
Okay.
Ni mrespect kwa chochote kile.
Na umri?
Umri nataka anizidi kiasi kwa sababu tukiwa wote same age haitoleta maana.
Wewe una miaka mingapi kwani?
Nimetimiza 20 juzi.
Jesus, una miaka 20?
Yes, na ndo mara ya kwanza mimi natangaza miaka yangu live 20 years.
Fibby, una miaka 20?
Yes.
You're too young, my sis.
Yes, I'm too young, lakini akili yangu na umri wangu ni vitu vitofauti.
Okay.
Mazingira yanafanya mtu anabadilika, unakuwa.
So kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, I think this is new. Sijawahi kujua miaka yako.
Yeah, mimi 20.
Miaka 20. Paula ni mkubwa kwako.
Amezidi mwaka mmoja sijui.
Mwaka mmoja na miaka 21. Kwa wewe mwaka huu ndio umetimiza miaka 20.
Yes, 20.
Nataka nikupe cameraman wangu kule, maana sifa ulizotaja zote anazo. Ni hela tu bado hajapata.
Okay. Lakini mimi siwezi kudate na mwanaume miaka 24, 25. Siwezi, ni kuanzia 26 kwenda up.
I'm sorry, what?
Yeah, yani mimi
Lakini si umesema akuzidi miaka 3.
midogo sana. Mimi na miaka 20 sasa hivi. Kunataka mtu kuanzia 25, 26, 27 kuendelea juu. Asizidi 35. Yaani awe kuanzia 35 mpaka hapa 25, 26. Only.
Kwa nini unataka miaka hiyo?
Kwa sababu naamini ni mtu ambaye amekuwa amepitia mengi, alafu anakuwa anajielewa, alafu kwa mwanaume aliye smart si rahisi yani kwenda kinyume na wewe au kushindwa kukuelekeza vitu ukiwa unakosea.
Matured.
Mimi napenda ushauri. Kwa napenda mtu ambaye mshauri kwangu. Ameona kitu fulani au mimi napenda mtu anayesupport kwenye kazi zangu guys. Yaani napenda.
Au kwa sababu ukupata mapenzi ya baba unataka mwanaume ambaye ata play kama baba kwako?
No, siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo. Baba ni baba unajua. Hata kama sijapata mapenzi yake.
Yeah, I know.
Ila yule mtu wangu mimi nitampenda. Nikimpenda basi.
Unajua mimi sometimes na play kama therapist. Unaongea kama mtu ambaye unahitaji kuingia kwenye serious relationship. Upo kwenye relationship au you are looking forward for it?
I'm looking forward for this. Yeah.
So kwa mtu ambaye maybe uko naye kwenye mahusiano lakini huoni kama ni serious, anatakiwa play hard kuingia kwenye hizo character ambazo unataka.
Nilikuwa na mtu bwana lakini alichukuliwa na mke wake.
What? Hiyo sijaielewa ikoje?
Yeah. Nilikuwa na mtu afu ndo alikuwa na kila kitu ambacho mimi nakihitaji, akachukuliwa na mke wake.
Kivipi? Yaani mke wake alimchukuaje?
Wanaume bahati mbaya unajua wanaume sijui nisemeje. Yaani wanaume sijui wameambiwaje, wanajua wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa viko sawa. Nahisi ilifika muda wake wa kuoa. Alafu yeah.
Akaoa mtu mwingine. Oh, alikuchukulia wewe kama ni kuhook up tu.
Yes. Alafu mimi nilikuwa
Oh my God, sorry.
yeah.
Umezama. So sorry.
It's okay.
I think ni story moja tu ambayo isha ku block ni hivyo hati yako na nini kwa sababu you are too young, right?
Lakini kuna zingine nzito, sema siwezi kusema. Zipo nzito.
Okay, una miaka 20, Fibby.
Yes, only 20. Mimi nimeanza kudate nikiwa na miaka 18 kamili.
Okay, unanifanya sasa nijisikie vibaya.
Pole sana lakini inabidi uvumilie, ndio ukweli huo.
Okay. Maybe umepitia mengi mazito, so it's your time to shine, right?
Yeah.
And you will shine. As you shining right now, but you will shine more.
Yeah. Yeah, I know that and I'm going to shine.
Oh my God, Fibby, thank you so much for your time. Nafikiri tukizidi kuongea tutakuwa na story nyingi sana, but you have a lot of things to do, right?
Yes. Yeah.
Thank you so much.
Shukrani pia.
Yo, umemsikiliza Fibby na naamini umesikia vitu vingi exclusive kabisa. Kumbe ana miaka 20. Oh my God. Lakini pia ni mtu ambaye anahitaji mwanaume ambaye kwa jinsi yeye alivyo, utajua labda anataka mtu ambaye anampeleka kwenye fancy hotel, anampeleka vacation Dubai, lakini anahitaji mtu tu ambaye anamheshimu, anampenda, anamjali as his woman. Lakini sio hivyo mnavyodhani nyie. So kama unajihisi una hizo character anazozipenda Fibby, nafikiri jimbo liko wazi, anatafuta serious relationship. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Behind the camera, I got my boy Dravid the Gas, and this is E-Talk here at Rick Media. Bye bye.